Ijumaa ya
The new frontier is here, whether we seek it or not. Beyond that frontier are uncharted areas of science and space, unsolved problems of peace and war, unconquered problems of ignorance and prejudice, unanswered questions of poverty and surplus. It would be easier to shrink from that new frontier, to be lulled by good intentions and high rhetoric. But I believe that the times require imagination and courage and perseverance.
katika
I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear
That you will faithfully execute the office of President of the United States,
that I will faithfully execute the office of President of the United States
and will, to the best of your ability,
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend the Constitution of the United States.
preserve, protect, and defend the Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
Mnamo Oktoba 21 mwaka 2007, Rais wa Marekani siku hizo Donald Trump anachapisha katika ukurasa wa Twitter kuwa anapanga kuruhusu kufunguliwa kwa baadhi ya faili nyeti kuhusu mauaji ya Rais John F. Kennedy. Trump alichapisha na ninanukuu, "Mbali na kusubiri habari zaidi, mimi kama rais nitaruhusu faili zilizozuiliwa kwa muda mrefu za mauaji ya John F. Kennedy kufunguliwa." Trump aliyasema hayo baada ya shirika la kijasusi la FBI kutishia kuanza uchunguzi juu ya Urusi kuingilia uchaguzi mkuu wa mwaka 2016 nchini Marekani kuwa mwaka 1964. Ikumbuke Kennedy alipata matokeo mabaya katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1961 katika jimbo hilo kutokana na mahusiano mabaya kati ya gavana wa Texas John Connally na seneta wa Texas Ralph Yarborough. Na pili, Kennedy alipanga kutumia ziara hiyo kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1964. Na tatu, Kennedy alitaka kusikiliza na kutatua kero za wananchi wa jimbo la Texas. Juni 5 mwaka 1963, ziara ya Rais Kennedy kutembelea jimbo la Texas inapitishwa, na kwa sababu za kiusalama inaamuliwa ziara hiyo kufanyika Novemba 21 mwaka 1963. Ratiba hii inabaki hivyo kwa muda wa miezi miwili kabla ya kufanyiwa mabadiliko tena mnamo mwezi Septemba, miezi miwili tu kabla ya ziara ya Rais Kennedy jimboni Texas. Waliokuwa wakiratibu ziara hii ni Governor wa Texas John Connally na msaidizi maalum wa ikulu wa White House Kenneth O'Donnell. Gavana 5 na dakika 45 asubuhi hivi, msafara wa Rais Kennedy unaanza kuelekea katika majengo ya Trade Mart. Njiani, Rais Kennedy anapokelewa na mabango yaliyoandikwa Wanted for Treason, yaani anatafutwa kwa uhaini. Akiwa katika gari la wazi, Rais Kennedy alikaa na mkewe, ambapo wote wawili waliwapungia mkono watu waliojazana kuwalaki. Mwendo wa saa 6 na dakika 25 hivi, gari ya Rais Kennedy inazidi kuitafuta kona ya mtaa wa Elm, umbali wa kilomita 40 hivi kufikia kibao cha Stemmons Freeway Road kilichoandikwa Keep Right. Wakati wote huu hali ilikuwa shwari na hakuna jambo lolote ambalo wanausalama walilipatiliza. Lakini dakika chache baadaye jambo la kushangaza linatokea. Pembeni ya gari la Rais Kennedy, wakati raia wengine wakimshangilia, mtu mmoja tabia zake zinaamsha hisia za udadisi kwa makachero. Ndio, mtu huyu ndiye mtu pekee kati ya umati wote waliojitokeza kumlaki Rais Kennedy akiwa ameshika mwamvuli. Lakini pia matendo yake wakati gari ya rais ikimkaribia yalizidi kuibua udadisi. Mwanzoni alikuwa amekaa chini bila kukunjua mwamvuli wake, lakini punde pikipiki ya msafara ilipompita, anainuka na kusogelea ukingo wa barabara ili kuwa karibu zaidi na gari la Rais Kennedy ambalo lilikuwa likizidi kumkaribia. Na punde mtu huyu anakunjua mwamvuli wake na kujikinga nao huku akiupunga kushoto na kulia akiwa karibu kabisa mbele upande wa Rais Kennedy. Mwendo wa saa 6:30 mchana, mlio mkubwa wa risasi unasikika. Risasi hii inalikosa gari la Rais Kennedy, na punde unasikika tena mlio wa risasi ya pili ambao unamfanya Rais Kennedy kuyumba, jambo linalomfanya mkewe kumgeukia na kumuuliza kunani. Sekunde chache baadaye mlio mwingine wa tatu wa risasi unasikika.
Rais Kennedy anasikiwa na mkewe akimaka, "Oh my God." Msikilizaji, zingatia mambo haya yote yanatokea kwa sekunde chache katikati ya umati wa watu wengi waliokuwa wakimshangilia Rais John F. Kennedy. Risasi ya tatu hasa ndio iliyoleta matokeo chanya juu ya shambulio la mauaji ya Rais Kennedy, kwa kuwa ubongo wa Rais Kennedy ulitawanywa vibaya na kumwagikia kwenye nguo ya mkewe. Kwa woga, mke wa Rais Kennedy anachomoka kwenye siti aliyokuwa amekaa na kurukia upande wa nyuma wa gari. Hapa kuna jambo linaibua udadisi. Wakati watu wakiwa kwenye taharuki, yule jamaa mwamvuli anarudi alipokuwa mwanzoni na kukaa chini kwa utulivu kama hakuna kilichotokea, pembeni yake akiwa na jamaa mwingine mtulivu kama yeye. Sekunde chache baadaye watu hawa wanaamka na kuondoka kuelekea jengo la Texas School Book Depository. Muda wote huu makachero hawakuwa. Baada ya mlio wa kwanza wa risasi, dereva wa gari ya rais alipunguza kabisa spidi ya gari. Alipoulizwa baadaye katika upelelezi kwa nini alifanya hivyo, alieleza kuwa risasi ilitokea upande wa mbele ya gari na hii ilithibitishwa na kupasuka kwa kioo cha mbele cha gari ya rais. Lakini pia makachero alidai mshambuliaji alikuwa zaidi ya mmoja, kwani risasi tofauti zilipatikana katika eneo la tukio. Dakika 13 baadaye, baada ya Rais Kennedy kushambuliwa, anafikishwa katika hospitali ya pafanya kumkimbiza kwenye chumba cha upasuaji. Jopo la madaktari likiongozwa na Dr. bingwa Robert McClelland, wakati wakipanga vipande vya fuvu la kichwa la Rais Kennedy lilokuwa limeharibiwa vibaya na risasi ili kumpiga x-ray, ghafla kinaanguka kipande cha risasi ambacho mmoja wa madaktari anakiokota na kikuonekana tena, na hii ni kutokana na madaktari kutoka jeshi la wanamaji la Marekani kuichukua risasi ile na x-ray ya mwili wa Rais Kennedy. Wakati huo huo, wanajeshi kadhaa wanaondoka hadi ilipo gari ya Rais Kennedy na kuweka mambo sawa.
From Dallas, I will repeat with the greatest regret, two priests who were with President Kennedy say he has died of bullet wounds.
Maswali mengi bila majibu yanaibuka. Nani kampiga risasi rais wa Marekani na kwa nini kabla Rais Kennedy kushambuliwa, makamu rais wake Lyndon B. Johnson alinukuliwa akisema kuwa leo Kennedy hatokuja kunidhalilisha tena? Na je, kwa nini risasi iliyotolewa katika kichwa cha Rais Kennedy ilifichwa? Na je, kwa nini wanajeshi walienda katika gari la rais aliyoshambuliwa nalo na kusawazisha mambo? Je, kipi kipo nyuma ya pazia? Baada ya taarifa kutangazwa kote duniani kwamba rais wa Marekani John F. Kennedy ameuawa kwa kupigwa risasi, hatimaye maafisa wa polisi walifanikiwa kumkamata kijana aliyofahamika kwa jina la Lee Harvey Oswald akihusishwa kuhusika na kifo hicho cha Rais Kennedy, lakini vile vile pamoja na mauaji ya askari huko Dallas. Baada ya dakika chache tu ya Rais Kennedy kutangazwa kuuawa, makamu wake wa Rais Lyndon Johnson anaonekana akiapishwa kuwa rais wa 36 wa Marekani. Kiapo cha rais mpya wa Marekani kinafanyika ndani ya ndege ya rais Air Force One. Kiapo hicho kikifanyika huku juhudi za haraka za Rais Lyndon Johnson kurejea Washington zikiwa zinafanyika.
Do solemnly swear
Do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend the Constitution of the United States.
preserve, protect, and defend the Constitution of the United States.
So help me God.
Hata na hivyo, Rais Lyndon Johnson hakuweza kuondoka Texas bila mwili wa Rais John F. Kennedy, vile vile bila mke wa Rais Kennedy ili aweze kurudi nao Washington. Hata na hivyo, daktari aliyehusika na uchunguzi wa maiti ya Rais Kennedy alikuwa akikataa mwili huo kuondolewa kupelekwa Washington. Ikumbukwe kuwa wakati huo mamlaka ambapo rais amefariki, sheria ndizo zilikuwa zina nguvu kuliko sheria za taifa. Hata na hivyo, maafisa wa usalama baadaye walimshauri daktari huyo kwamba rais mpya Lyndon Johnson alikuwa akisubiri maiti ya Rais Kennedy itolewe ili ielekee Washington. Hatimaye daktari huyo alikubali na kuruhusu maiti ya Rais Kennedy kuondolewa katika hospitali huko Dallas ili iweze kurudi Washington.
Siku mbili toka Rais Kennedy auawe, kijana Lee Harvey Oswald ambaye maafisa polisi walidai kwamba ndiye aliyehusika na mauaji ya Rais Kennedy, naye anapigwa risasi na mtu aliyetambulika kama Jack Ruby akiwa anasafirishwa kutoka sero ya polisi kupelekwa jela.
There is Lee. He's been shot. He's been shot. Lee Oswald has been shot. There's the man with a gun. Absolute panic. Absolute panic here in the basement of Dallas Police Headquarters. Detectives have their guns drawn. There is no question about it. Oswald has been shot at point-blank range, fired into his stomach. He is shot. He is shot. Oswald. It is Oswald.
Kifo cha Oswald kiliibua utata mwingi miongoni mwa Marekani, wengi wakihoji iweje mtu aliyehusika na mauaji ya kumuua rais ulinzi wake uimarishwe kidogo hadi kutoa mwanya kwa jamaa Jack Ruby kumpiga risasi. Wakati hayo yakiibua maswali miongoni mwa Wamarekani, rais mpya Lyndon Johnson anaunda tume kuchunguza kifo cha Rais Kennedy, huku mmoja wa wajumbe akiwa ni Allen Dulles, yule mkuu wa idara ya kijasusi ya CIA ambaye alikuwa amefutwa kazi na Rais Kennedy miezi michache kabla ya kifo chake. Hatua hii ya kumchagua mkuu wa CIA na FBI waliofutwa kazi na Rais Kennedy kuwa wajumbe wa tume ya uchunguzi wa Rais Kennedy ilionekana na Wamarekani kama fedheha juu ya kifo cha Rais John F. Kennedy. Hata na hivyo, tume hii iliyofahamika kama Warren Commission, kwa kuwa iliongozwa na aliyekuwa jaji mkuu wa Marekani siku hiyo, iliibuka na mijeledi 26 ya nyaraka mbalimbali ambazo zilibainisha kifo cha Rais Kennedy. Hata na hivyo, nyaraka hizo zilibua maswali badala ya kutoa majibu. Swali kuu linabaki ni nani aliyehusika na kupanga njama za kumuua Rais Kennedy? Madalena Duncan Brown, jina la mwanamke mrembo huko Dallas, ghafla linaanza kuteka makini ya Wamarekani wengi. Mwanamke huyu alikuwa na mahusiano asiri ya kimapenzi na makamu wa rais Lyndon B. Johnson, na katika mahusiano hayo walifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Mahusiano yao yalianza toka mwaka 1948 walipokutana katika shughuli moja iliyofanyika huko mjini Dallas, na mahusiano yao yaliisha mwaka 1967, miaka mitatu tu toka kifo cha Rais Kennedy. Mwanamke huyu anaibua makini ya watu wengi baada ya kufanya mahojiano na kituo kimoja cha televisheni na kueleza kuwa siku chache kabla ya kifo cha Rais Kennedy, makamu wake wa Rais Lyndon Johnson alifanya kikao kizito mjini Dallas. Kikao hicho kilifanyika kwenye nyumba mfanyabiashara mkubwa wa mafuta Bwana William Clinton Wilson. Washirika wengine ukiacha mwenye nyumba ndani ya kikao hicho walikuwa ni mkuu wa FBI Edgar Hoover, Richard Nixon na wafanyabiashara kadhaa wa idara mafuta. Baada ya kikao hicho, mwanamke huyo anadai kunong'onezwa na makamu wa rais Lyndon B. Johnson kwa kusema kuwa hii itakuwa ni mara ya mwisho kwa Kennedy kumdhalilisha. Pamoja na yote hayo, mwanamama huyu anadai kuwashuhudia pamoja Lee Harvey Oswald, mtuhumiwa mauaji ya Rais Kennedy, katika kikao hicho, pamoja na Bwana Jack Ruby ambaye alimuua muuaji wa Rais Kennedy. Bila shaka kwa fikra za udadisi na maelezo ya mwanamke huyu, makamu wa rais Lyndon B. Johnson alifahamu mapema mipango ya kumuua Rais Kennedy, lakini swali linalokuja ni kwa nini hakutoa taarifa? Duru fiche zinaashiria kuwa Lyndon B. Johnson alinusa mambo mawili. Mosi, aligundua kuwa Rais John F. Kennedy hakuwa na mpango wa kuendelea naye kama makamu wake wa rais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1964. Rais Kennedy aliteta hili na msaidizi wake ambaye naye alivujisha siri kwa makamu wa rais Lyndon B. Johnson. Lakini pili ni kwamba Rais Kennedy alikuwa anaenda kusaini muswada wa kuwabana kodi wauzaji wa mafuta ambao wengi wao walikuwa ni washirika wa Lyndon Johnson, wakijumlisha H.L. Hunt na George Brown, wote waliokuwa wakitokea jimbo la Texas. Na ndio maana baada ya Rais Lyndon Johnson kuunda tume ya kuchunguza mauaji ya Rais Kennedy, maswali mengi yaliibuka badala ya kutoa majibu. Hata na hivyo, mwanasheria wa mjini New Orleans Jimmy Garrison hakuamua kuliacha swala la uchunguzi wa kifo cha Rais Kennedy mikononi mwa tume hiyo pekee. Yeye alianzisha uchunguzi wake binafsi tena kimya kimya. Uchunguzi wake uliofanikiwa kubaini Mipango yote ya mauaji hayo ilivyotekelezwa na wahusika watatu ambao waliwabainisha kuwa ni David Ferrie, Clay Shaw na Guy Banister. Kilichomchochea kuanzisha uchunguzi wake ni baada ya kutokea ugomvi baina ya watu wawili usiku wa siku aliyouliwa Rais Kennedy. Ni kwamba jioni ya siku ambapo Rais Kennedy aliuliwa, Guy Banister ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa shirika la ujasusi la FBI ambaye baadaye alianzisha ofisi yake binafsi ya upelelezi, alikuwa akinywa pombe na mfanyakazi wake Jack Martin katika baa moja iliyokuwa jirani na ofisi yao. Walipomaliza kunywa tembo hiyo, walirudi ofisini kwao ambapo Guy Banister aligundua kuna upotevu wa baadhi ya nyaraka na akatoa bastola kumnyoshia Jack Martin akimtuhumu kuhusika na upotevu wa nyaraka hizo. Baada ya Jack Martin kuona akaelekezewa bastola, alimwambia bosi wake, unataka kuniua kama ulivyomuua Kennedy. Baada ya kuambiwa maneno hayo, Guy Banister alishikwa na hasira na kuanza kumpiga Jack Martin kwa kutumia kitako cha bunduki. Jack Martin ambaye aliumia vibaya alipelekwa hospitalini na huko ndiko alikomwaga hadharani siri zote. Akiwa huko hospitalini, Jack Martin alieleza juu ya kikao cha mwezi Septemba mwaka 1963 ambacho bosi wake alikutana na watu wengine wawili waliojumuisha David Ferrie na Clay Shaw. Katika kikao hicho watu hao walijadili jinsi watakavyotekeleza mpango wa kumuua Rais Kennedy. Huyu David Ferrie alikuwa ni jasusi wa CIA aliyekuwa akionekana kama mfanyabiashara mwenye maisha yake ya kawaida na alikuwa akijuana Lee Harvey Oswald toka mwaka 1955 wakiwa kwenye kikundi cha marubani wa doria za kiraia wa New Orleans. Ni kutokana na hatua hiyo, mwanasheria huyo aliibuka na kesi maarufu ya mwaka 1969 akimshtaki Clay Shaw pekee kuwa nyuma mpango wa kumuua Rais Kennedy. Alimshtaki pekee yake kwa kuwa David Ferrie na Guy Banister.